Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wasaa mzuri kabisa wa kipindi chako kizuri kabisa cha Majlis kutokea hapa hapa DMS Radio Online na kutangazia kutokea hapa Sinza Vatican.
Leo ni Jumaa pekee ya aina ya pekee, sio kama Ijumaa zilizopita. Tutakuwa tuna mambo special kwa ajili yenu inshallah. Ni Ijumaa ya Golden Dinner ya Baitul Halali. Tutakuwa tuna wageni wengi ama washiriki wote wa Baitul Halali leo hapa. Tutakuwa tuna vitu live ndani ya studio. Inshallah usiondoke hapo katika redio yako, usiondoke hapo katika simu yako, baki hapo hapo ili uweze kupata mambo mazuri mengi ambayo tumekuandalia kwa ajili yako. Mimi mtangazaji wako ni Maalim Juma Mayugwa na mwenzangu,
Niko hapa Huraira,
kwa pamoja tutafanya kazi hii inshallah kukuletea kila lililokuwa zuri. Inshallah usiondoke hapo, baki hapo hapo, mazuri mengi yanafuata.
na leo tuko kwenye siku maalum, na mpaka sasa tuko naye hapa Ukhti Asnina, mwimbaji wa kasaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, ambaye naye pia atakuwepo pale Lamada Hotel kwenye Golden Dinner ya Baitul Halal. Tunahitaji mengi sana kusikia kutoka kwake na tutasikia nini ambacho ametuandalia katika siku yake hii ya leo kuelekea kwenye Golden Dinner ya Baitul Halal. Hakikisha hautoki kwenye redio yako, hakikisha haung'oki hapo. Kama bado hujajua nini kipo hewani, hii ni Majlis kutokea hapa DMS Radio Online. Mwalimu Mayugwa
Naam, barabara kabisa. Leo ni siku special kwa ajili ya watu special, watu maalum, wale hasa ambao wanafuatilia kipindi hiki tangu siku ambayo kimeasisiwa hapa DMS TV Online Dar es Salaam. La kukuhabarisha tu kwa haraka haraka kwamba siku ya tarehe 28 Allah akitujalia sahala uwepo, basi tutakuwa tuna timu nzima ya DMS TV and Radio ambao watarusha ama wata access ile hafla nzima siku hiyo live kutoka pale ukumbini Lamada Hotel.
sana.
Tafadhali, kama hujakata ticket hadi kufikia leo jioni, itakulazimu sasa udownload app yetu ili uweze kuyapata mambo yale kiganjani mwako inshallah. Karibu, karibu sana.
Na niwajuze tu tiketi zetu ni shilingi 10,000 kawaida, lakini VIP ni shilingi 20,000 na zinapatikana kutokea kwetu. Anayehitaji anaweza akatutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram ya official_Huraira akapata tiketi yake. Lakini pia kama alivyokujuza hapa Maalim Mayugwa, siku hii tutakuwa live kutokea pale Lamada Hotel na tutakuwa live kutokea kule kwenye kempu ambayo waimbaji wote watakuwepo pale. Tutakujuza hapa, wewe usiondoke, ili mradi uwe nasi upate kujua kila kitu ambacho kitakuwepo tarehe 28 ya mwezi wa 6 2020 kwenye Golden Dinner ya Baitul Halal. Na hapa ndani saa hizi ni naye Asnina kutokea hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia naye Juma Lucky Gita kutokea hapa hapa Dar es Salaam ambaye atakuwa na vitu vikali kabisa pale Lamada Hotel. Lakini pia ni naye hapa Omar. Utasikia watu wote hapa, tutasikia vitu vyao na wengine ambao wako njiani. Lakini yote kwa yote, tarehe 28 ya mwezi wa 6 2020 ni pale kwenye ukumbi wa Lamada Hotel kwenye Golden Dinner ya Baitul Halal. Sisi kama DMS tutakuwepo pale mapema kabisa toka kwenye kempo ya waimbaji mpaka kuelekea kwenye ukumbi pale Lamada Hotel, tukikuletea vitu vizuri kabisa na tukiwa live live kabisa kutokea pale Lamada, kuanzia kwenye red carpet mpaka event nzima mpaka inakamilika.
Haswa haswa.
Hakikisha unabaki kwenye redio yako ya DMS Radio Online. Kama huja download, hakikisha una download, lakini pia kama huja subscribe YouTube channel yetu ya DMS TV Online, hakikisha una subscribe ili usiweze kupitwa kwenye tukio hili adhimu kabisa. Kwanza ni kukaribishe Alhabibi Mayugwa ambaye niko naye hapa kwenye mchana huu wa leo, akiwa bado hatujapata pata mandi zile biriani, lakini tukitoka hapa tutakwenda kupata vitu vizuri.
Yaumul Jumaa.
Yaumul Juma, Yaumul Eid.
Tayib, tayib.
Karibu sana Mwalimu Mayugwa.
Asante sana ndugu yangu Abu Huraira Said Musa El Fanan katika mji wetu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Asante sana kwa kukifungua vizuri kipindi chetu. Pembeni yangu hapa ninaye Bibi Asnina bin Said kutoka Dar es Salaam.
Ni mshiriki na ni mwana Baitul Halal.
Ndio.
Ningependa kwanza wasalimu, musikie sauti yake, vile vile atuambie yeye ni nani, anaimbia kutoka wapi na mengine yatafuata inshallah. Bi Asnina, tafadhali karibu ili hadhara iweze kusikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Asnina Said, ama jina la usanii waweza kuniita Asnina Official. Ni mwimbaji wa kaswida kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Naam, leo nipo hapa redioni kwa ajili kama memba wa Baitul Halal ambao tutakuwa pamoja siku ya tarehe 28 Jumapili kwenye show ya Baitul Halal kuhakikisha unapata burudani.
Tayib.
Na mimi nilikuwa natamani siku moja niwe kama wale ambao nawatazama kwenye TV. Lakini mwaka 2018 nilihudhuria tamasha la Thank You Allah ambalo alifanya kakangu Huraira. Nilitamani performance ile, nikatamani kuwa na mimi siku moja niwe kama vile. Kweli nikamfata kaka Huraira nikamwambia, kaka Huraira, mimi nina kipaji fulani, kwa hiyo nataka na mimi siku moja niwe kama nilivyoona kwenye show, kushuhudia na mimi niwe mwimbaji. Akaniambia sawa, usijali. Akanisaidia kwa mara ya kwanza, alinipeleka studio. Studio ipo Msasani, alinipeleka. Nilienda kweli, nikafahamiana nao na ndo nikaanza hapo kutafuta safari ya kuimba.
Mpaka muda huu una kaswida ngapi?
Mpaka sasa hivi nina kaswida mbili.
Okay. Na siku ya Jumapili unakujaje? Unakuja na hizo mbili ama kuna kaswida nyingine ambazo umetuandalia kama surprise? Hebu tuambie kitu hapo.
Siku ya Jumapili nitakuja nazo hizo mbili, lakini wategemee pia vitu tofauti, surprise kwenye performance hapo juu.
Tupate walau penzi lako amini. Tusikie hapa sauti natural, tusikie ili yule ambaye anasikiliza, ambaye anataka kuja kwenye Baitul Halal aone kwamba siendi kwenye jambo la kupoteza.
Nimekuweka na wala hutonitoka, imani imethibitika, hadharani naiweka, moyoni nimekuweka na wala hutonitoka, imani imethibitika, hadharani naiweka.
Do. Kile tuambie hii ni kama gani labda Asnina?
Nahwandi.
Ni Nahawani.
Na
Na umetengeneza mwenyewe, umetengenezewa, umeimba tu, hebu tuambie utamu uko vipi?
kasida Penzi la Kuamini, mashairi nimetunga mimi, lakini melody nimeshirikiana na producer.
Ndio. Na King Melody.
Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini, kuzidi yako thamani hatokei abadan. Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini, wa kuzidi yako thamani hatokei abadan. Zaidi yako ni nani? Sijamuona ardhini, wa kuzidi yako thamani hatokei abadan. Umejawa na hekima, una wingi wa huruma, siwezi lipa wako wema zaidi ya kubwa heshima. Umejawa na hekima, una wingi wa huruma, siwezi lipa wako wema zaidi ya kubwa heshima. Aliye na kubwa thamani akhera na duniani ni mama ya ikhwani, weka haya akilini. Aliye na kubwa thamani akhera na duniani ni mama ya ikhwani, weka haya akilini.
Aliyetajwa hapa ambaye hajaonekana abadani na hawezi kumwacha asilani, huyu ni Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sio kazani amemwimbia labda mwanamke au amemwimbia zaidi yake ni nani, kwamba labda mtu ambaye anamgusa sana zaidi ya Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii sisi kwetu ni wajibu kumpenda mtume na kuwa hakuna kama yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutuambia siku moja, alisema kwamba Hatokuwa muumini wa kweli mmoja wenu hata an yakuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lazima mtu ampende mtume ama ampendelee mtume, ampende mtume na ampendelee yeye mtume min walidihi, kuliko wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wa nas ajma'in, na watu wote.
Sana.
Kwa hiyo huyu anayeambiwa hapa kwa sauti tamu tamu anapendwa na hakuna zaidi yake yeye, ni si mwingine ila ni Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Bwana Laki, sisi tunataka utupe vile vitu vyako ili twende taratibu hapa tusikie vitu vikali kabisa.
Raili bwana, mimi sitaki hivyo.
Mama umenilea kwenye shida na raha pia ya dunia. Mama umenilea kwenye shida na raha pia ya dunia. Ja ukajiweka
We!
kunilisha pate kula.
Ba ba ba.
Ja ukajiweka na kunilisha nipate kula.
Asante sana.
Asante sana kwa unayofanya
Bwana, balaa zito hapa. Tuko na Alhabib Rahil hapa kutokea kituo cha Amani Foundation for Orphanages kutoka kule Kigamboni. Amekuja hapa na ulinzi mzito kabisa. Naona kuna watu wana miwani mizito hapa. Tunaye pia hapa Hajat Zubeida, mkurugenzi wa kituo cha Amani Foundation. Alhabib Rahil, karibu sana.
Shukran, shukran, shukran habibi.
Kwanza tunahitaji kukufahamu Rahil, ni nani, background na utuambie safari ya kuimba ilianzaje, nini kilikufanya wewe ukaja kuwa mwimbaji wa kasida na isiwe mambo ya Bongo Flava kama tunavyoona wazenji wengine au watu wengine.
Sawa, kwanza kabisa naitwa Rahil Salim Masud, ni mzaliwa halisi wa Kipemba. Mimi ni Mpemba kabisa.
Bala.
Na hii safari yangu kwa mziki, kwa ufupi kabisa, nimeanzishwa na hapa huyu boss hapa wa Amani Foundation, Hajat Zubeida, ni mama yangu kabisa huyu.
Okay. Ndio.
Huyu amenilea na amenifundisha ya mambo yote mimi toka niko mdogo kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo mpaka leo nipo naye, Hajat Zubeida.
Hajat Zubeida, hebu kwanza vigeregere kwake.
Allah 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 Allah.
Bwana, basi tunaye hapa bosi mzito kabisa, mama dada yetu, mama yetu Hajat Zubeida Abdallah.
Sunna hiyo.
Tulikuwa naye wiki iliyoisha, kama wiki mbili kwenye kipindi hapa hapa cha Majlis.
Kama wiki mbili hivi nyumbani.
Alikuja na kijana wake Khadija.
Tutaka tujue kitu kimoja, Hajati, ambacho nataka waambie watu.
Rahel kaa kule tukuimba.
Wewe umekuwa ni mama wa Baitul Halali kwa muda mrefu sana hivi sasa, na kipi ambacho kimekuvuta unakipenda, na unawaambia labda wao unawaambia nini ambacho hawakijui sasa wanatakiwa wakijue?
Kikubwa mimi napenda kaswida kitambo tu, tangia nasoma madrasa of course, kwa tunaimba kaswida mbalimbali. Kwa hiyo nimeinukia vile vile kupenda kaswida, na ni kitu kizuri sababu kaswida zinaleta ujumbe mwingi mzuri, wa kiimani tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vitu vya kufuata kama hivyo. Kikubwa mimi ni mpenzi wa kaswida, ndio kupenda kuingia Baitul Halal, lakini pia nawashauri na watu basi wapende kaswida, sababu kaswida ni nzuri, ni nzuri, si kupenda vitu vingine vya ajabu ajabu.
Hapo umemaliza vizuri, nimeelewa.
Yeah.
Kwa maana kuliko watoto kuwaacha wakaenda kwenye miziki sasa, mambo yale ya haramu.
Yes. Ya haramu ya kwenye miziki, mambo ya ajabu ajabu, ovyo, huni ni shida.
Ikiwa kama wewe ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha Amani Foundation ambacho ni cha orphanages, lakini ndani yake kuna watu ambao wanakuimba kwelikweli, Na sisi tunalijua hilo na tunalitambua. Kuna kitu gani kipya au kitu gani kizuri ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya Baitul Halal ya Golden Dinner?
Mimi niseme tu kwanza tuna vitu vipya.
Mashaallah.
Vitu vipya vitupu.
Oh, haturudi nyuma.
Wanasema kitu kwa box.
Naam.
Haturudi zile za zamani, yani tuna vitu vipya.
Naam.
Tuna mambo mapya ya pale Baitul Halal.
Ndio.
Kwa hiyo yani watu ndio hivyo wakae, waingie kwa wingi, waje kila mmoja alipata kadi basi atendee haki kadi yake aje.